Ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV, mko na mimi mtangazaji wenu Mary Asei. Leo bwana, tuna msanii mmoja very famous, ana mengi ya kutuambia kwamba imekuwaje kwaje mpaka amefikia hali hii aliyokuwa nayo kwa sasa hivi. Eh bwana, mambo?
Shwari, mambo vipi?
Freshi bwana, nasikia wewe. Kwanza kabla ya kuanza na vingine vyote, kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saidi Mbela almaarufu kama Kuzaa kwa Wende au takataka hii kuzaa kwa nani, Kuzaa kwa Wende, ambaye kipindi fulani hivi tulikimbiza sana. Kwa mtu ambaye alifuatilia kipindi hicho mitandao ya kijamii, nafikiri hii sura sio ngeni kwake, kwa sababu tulikuwa ni watu fulani ambao tumewakilisha kusini kupitia klipu za comedy mitandaoni.
Kwamba ulianza hiyo issue mpaka kufikia hiyo stage, ulianza hiyo issue kwa muda gani sasa toka uanze?
Mimi sanaa nimeanza mwaka 2007 kule kusini, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru. Nilikuwa napambana pambana kufanya sanaa za maigizo. Umeona? Automatically mimi ni msanii wa maigizo, zile clip huwa zinatokea tu kipindi tukiwa location. Umeona? Kwa hiyo katika hapa na pale, hapa na pale ikatokea tunaicheza ile clip ambayo ilitupeleka sana mjini. Watu wengi waliifahamu sana. Umeona? Akina Lokole nani, watu wengi sana town walifanyaje? Walipenda kutokana na sura ya yule mtu ambaye tulimtania na kumsema vibaya. Kwa hiyo design kama ilitupeleka mbele, umeona?
Hiyo Kuzaa kwa Wende ni mtu from nowhere amekuuliza let's say amekupa hilo jina au ni wewe mwenyewe ulijiita then automatically yani ukawa famous kupitia hilo jina?
Kuzaa kwa Wende, kwanza Wende ni jina la mtu. Ni jina la kameramani ambaye alishuti ile clip. Umeona? Sasa sisi ni wasanii, kuna wakati sisi wasanii wa comedy, kuna wakati kuna maneno yanakutoka tu from nowhere, unatamka tu. Umeona? Lakini Neno ukilitaja linatoboa.
Unakuta linaenda.
Sasa na sisi tukasema kwa kuwa tumemtaja Wende, basi na sisi tujiite Kuzaa kwa Wende. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi ukiingia sehemu yoyote Tanzania, mtu ukimwambia Mbela hawezi kukuelewa kwa haraka, ila ukimwambia Kuzaa kwa Wende anakumbuka, mshikaji alifanyaga kitu fulani, kumbe ndo huyu. Kwa hiyo Kuzaa kwa Wende kama silaha yetu ya utambulisho kwa Watanzania.
Okay.
Ndio.
Basi jambo la heri. Pia ningependa kujua, asilimia kubwa naona kama vile haufanyii sanaa hapa Dar es Salaam, unafanyia, ulisema unafanyia wapi?
Sanaa yetu tunafanyia kusini.
Okay.
Kule ndiko ambako tulizaliwa. Na mwanzo kabisa kabla hatujaanza kufanyia kazi kusini, wote tulikuwa hapa hapa Dar es Salaam. Tulikuwa tunaishi Magomeni Usalama pale. Umeona? Sasa kuna kipindi tulikuwa tunashiriki masuala ya sanaa, lakini si unajua wenzetu waliotutangulia, ukionekana wewe upo chini, hautopewa kipaumbele cha kushuti, wewe utakuwa unashika taa, utakuwa unashika maiki, yani unashikashika vifaa vya production na kutumatuma, nenda kanunue sukari. Sasa ukiangalia sisi nia yetu ilikuwa kuonekana, lakini malengo ilikuwa na sisi tuwe wasanii. Umeona? Nilikaa mimi na mwenzangu Kudevela, Kuzaa kwa Wende mwenzangu, nilikaa naye kitako, tulizungumza tukasema bwana, twenzetu tukajaribu kufanya sisi wenyewe nyumbani. Umeona? Kwa kweli Mungu alitusaidia. Kumbe ule msukumo wa kurudi nyumbani ndio ulikuwa unakwenda kututafutia jina. Kwa hiyo tumefika pale, tumefanya fanya kazi, zile kazi tulizozifanya zilikuwa zinatupeleka sana, kule kusini. Lakini baadaye wakati tukiwa location ndo tukaja tukacheza ile clip ile ya kusema takataka hii kuzaa kwa nani, kuzaa kwa Wende. Nafikiri watu wanaiona au wataiona, umeona? Tulivyoipeleka mtandaoni ile clip, I say ilifanya vizuri sana, ilifanya vizuri kweli kweli. Na kama kuna Watanzania watufahamu ni wachache sana, lakini asilimia nyingi tunafahamika sana kupitia ile clip. Kwa hiyo tulivyorudi kule tukawa tunapambana, lakini baadaye tukawa tunapata pata show sehemu tofauti tofauti, na hata hapa Dar es Salaam tulikuwa tunapata show, umeona? Hivyo kazi zinaendelea, umeona? Na sasa niko Dar Najiboost upya, si unajua? Wanasema usipojiboost watu hawakuboost. Jiboost watu wakupokee wakupeleke tena.
Ya, ni kweli. Ya, ni kweli.
Yeah.
Ningependa kuuliza, ulisema kwamba kupata show, mlikuwa mnapata show kupitia ile it was like a comedy ambayo mlifanya, si ndio?
Yeah.
Na ningependa kujua hizo show ni za design gani? Ni kufanya hiyo hiyo comedy au mlipewa show zingine tofauti na hiyo, labda pengine whatever the case. Yani tuseme show nyingine tofauti na ule uhalisia ambao mlikuwa mmeufanya. Mlishawahi kupata show ya design tofauti au ni show ya design gani mlikuwa mnapata?
Ni show za design hiyo hiyo, mtu anapokualika anakualika kama comedian kwenye shughuli yake, anaamini ukienda pale utaenda kufurahisha jukwaa, utaenda kufurahisha wageni, wananchi, umeona?
Okay.
Lakini sisi wenyewe tunavyoingia sehemu kama ile ya show tunachanganya, umeona?
Yeah.
Tunacheza stand up comedy, lakini pia tunacheza ngoma za asili, yani zilizorekodiwa, tunapiga pale, tunakatakata viuno, yani kiujumla huwa tunaenda pale tukiwa tuko full, umeona?
Ah. Ah, okay.
Ukiingia pale lazima ucheke. Kama huwezi kucheka utafurahi tunachokifanya, maanake katika show kuna watazamaji wa aina tofauti tofauti. Kuna wengine hawapendi comedy, umeona, wanapenda serious, na kuna wengine hawapendi serious, yani kuna wengine yani wapo wapo tu, umeona. Kwa hiyo huwa tunachanganya ladha, na kuna nyimbo zetu ambazo huwa tuna rekodi, tunaimba, tukifika sehemu fulani, tukiona mazingira haya hayafai kuigiza, tunaimba, maisha yanaenda. Na sehemu zote ambazo tulishawahi kufanya show, hakuna sehemu ambazo hawajatukubali. Sehemu zote tunakubalika kutokana na tunachokifanya.
Okay. Okay. Basi ni jambo la heri. Unaweza ukatuonyesha hapo mawili matatu bwana, hiyo comedy yani unaweza vipi kuhamasisha yani eh? Kutuchekesha ina maana.
Kwa hapa siwezi kuchekesha, lakini kwa anayekumbuka ile nikisema kitu inaweza ikamkumbusha akacheka. Umeona bwana? Kwa hiyo nianze, si ndivyo?
Yeah. We anza, uko free, uko free.
Sawa. Eti takataka hiyo kuzaa kwa nani? Achimwene kuzaa kwa wende. Walombe. We baba unapenda penda wanawake wa nini? Una hela? Sura yenyewe mbovu ka tofali la bloku simenti. Unataka pisikali kama hizo wewe unafikiri utampata wewe bila hela? Nenda kalime korosho huko. Kalime mbaazi, kalime tumbaku ndio utakuja na umeona hapa? Nimalizie.
Basi.
Nilikuwa naenda kuigiza moja kwa moja.
Ah.
Wanakuambiaje? Fanya fanya yako yote, pesa zote usizipeleke benki au kwenye laini. Zingine lazima ziwepo hapa kwa ajili ya mambo. Sasa pembeni yangu hapa sasa. Wewe piskali kama hiyo hapo umekutana naye njiani. Akuombe hela uanze kwenda ya Telemani huko. Chomoa mfukoni, weka, badilishana na namba ya simu, unapita hivi. Kwa hiyo fresh tu kila saa.
Mimi kuna swali huwa najiuliza kwamba wengi wanaamini kwamba pisikali labda asilimia kubwa ni wanahudumiwa, si ndio?
Nakupigia nipo kwenye interview. Subiri subiri, nakupigia nipo kwenye interview. Wameniona leo Vijana Power. Sawa. Hao ndio wanaotugombanishaga majumbani wa. Nipo kwenye interview unapiga simu live live namna hii.
Aliotea, sio?
Ngoja kwanza ni block kwa muda. Ndio.
Aya, nilikuwa ninauliza swali langu nirudie kwamba wanaaminigi eti pisikali anafaa kuhudumiwa, kupewa hela, kupewa nini. Oh, hiyo kitu naichukua, yani umeiweka kwenye kategori gani? Yani tuseme ni sahihi kwamba pisikali wengi asilimia kubwa lazima wahudumiwe au ni aje? Maana ukiangalia misemo ya hivyo iko mingi sana mtaani.
Hey, automatically piskali lazima zihudumiwe. Na nyinyi wenyewe mapiskali mnajijua. Hamtaki wanaonuka jasho. Nyinyi mnataka wanaume wenye uafueni wa maisha ili waweze kukubrandi ubaki kama ulivyo. Unanielewa?
Nakuelewa.
Hivi mimi mtu kama mimi, eh? Mtu kama mimi jamani. Wanawake wana mitihani kweli.
Ukitaka kujua piskali ni anaonekanaje unajuaje?
Ni muonekano tu. Piskali bana ni muonekano wake. Awe mzuri, apendeze, ajipende, umeona? Ehe.
Lakini mimi hayo ni mawazo yangu mimi. Wewe ukitaka kutimia, ukitaka kujiita piskali kweli, na tabia njema ihusike. Sio unakuwa piskali alafu roho yako mbaya, tabia yako mbaya, wewe sio piskali. Wewe pisi kinyesi. Mapiskali wote wana ustaarabu na heshima. Akipita sehemu wamekaa vijana, dada habari, salama, habari zenu, safi. Ukipita stori zote ni za kwako. Ah, dada mstaarabu alivyo mzuri, lelele. Lakini dada habari, kimya. Dada ukipita tu hapo tunaanza kukuangalia huku chini mpaka juu, alafu tunaanza kukuchamba. Wanaume sisi saizi ni wambea hatari.
Imekuwaje mpaka mmefikia huko?
Ah, we dada wewe. We acha tu. Dunia inabadilika na mambo yanabadilika na maisha yanabadilika. Sasa hivi badala ya kina mama kuwa wambea sana, sasa hivi vijana ndio tuna ushakunaku wa hali ya juu.
Haya bwana, wapenzi watazamaji, kama mlivyoweza kusikia mzee wa nini anasema
Mzee wa takataka hii kuzaa kwa nani? Kuzaa kwa wende.
Kuzaa kwa wende. E bwana, ametuambia mawili matatu bwana, eti ametuambia kitu kingine kipi ambacho nimesikia sasa hivi, eti wanaume wa sasa hivi ni wambea. Je, ni kweli? Ningependa kujua kama unaweza kuwa na maoni yoyote, unaweza ukashusha komenti yako hapa chini, tutaweza kupitia hizo comments zote tujue, je, yaliyomo yamo. Msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Asait. Mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa vipindi vijavyo. See you next time.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.